Na mradi wa kuwasaidia wajawazito kujifungua hospitalini badala ya nyumbani umezinduliwa rasmi huko Mombasa katika wadi ya Chaani. Mpango huo unalenga pia kutoa hamasisho kwa wanawake na jamii kutembelea kliniki wakati wa ujauzito ambapo watasajiliwa na ili kushughulikiwa na maafisa wa afya ya jamii ili kuepuka visa vya uvyaji mimba na matatizo ya afya. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Mamia ya wakazi wa Mombasa walikongamana Chaani wakati wa uzinduzi wa huduma za uzazi zinazolenga kuwasaidia akina mama wajawazito kujifungua salama.
Utatusaidia sana wamama juu wengi wetu tunakuwa na changamoto. Kwanza venye wengine wanakuwa wako duni kimapato, unaweza pata mtu amejifungua hana chakula, hana vitu za zenye anastahili atumie hospitali.
Itaenda kurahisisha kwa community kwa upande wa CHP, itatusaidia kwa sababu kuna wamama walikuwa hawakubali kwenda clinic kwa sababu ya matatizo yao ya nyumba, wengine hawataki kujulikana status zao, wengine ni kukosa fare, wengine wanaogopa hata kwenda kwa sababu ya mambo tofauti tofauti.
Na so many cases ya wamama kuaga dunia wakati wa mimba, wa wamama kupata magonjwa ya pressure na diabetes wakati wa mimba, wa wamama kupoteza zile mimba kabla wakati wa kujifungua kufika. Sasa hizo takwimu ukiangalia ni takwimu ambazo ni za kusikitisha na za kushtua, kwa sababu ni jambo la kusikitisha wakati mama anabeba mimba na anaipoteza, ama mama anabeba mimba siku ya kuzaa ikifika, kwa sababu hajazalia hospitali, anakufa, anaacha mtoto mdogo, anakuwa yatima milele.
Katika mpango huu wa afya bora wakati wa ujauzito na hata baada ya kujifungua, maafisa wa afya kwa jamii wanatazamiwa kufuatilia kwa karibu wanawake wajawazito, chakula wanachopata na afya yao katika safari ya miezi 9, kando na kupewa zawadi wanapokamilisha safari hii.
Encourage wanawake kwenda clinic juu wengi wao hawaendi, wengine wanakaa nyumbani, watajua, wengine watapata na watajua umuhimu wa kwenda kliniki na venye itasudi kuanza kuwasaidia.
Pata saa zingine mama maybe mzee wake ni mtu wa hasra, kubangaiza maisha, hapati nini ile fedha kisawasawa. Unapata yule mama hata kwenda kliniki inakuwa ngumu kwake, kwa sababu maybe ataenda ambiwa apimwe vipimo, kuna vipimo atapimwa, maybe hana pesa, maybe haezi kuafford vitu zile zatakikana awe nazo kwa siku hiyo.
Shida ambayo imefanya Linda Mama kidogo imekuwa na changamoto, kwanza ni siasa mbovu ambazo tuko nazo katika nchi yetu, ufisadi, na tatu lile swala la the bureaucracies ambazo serikali huwa iko nayo, ya kwamba hiyo pesa mama atajifungua saa hii, lakini pesa ya mama alijifungua mwaka jana, mtoto saa hii anaenda miaka 2, pesa hiyo bado haijalipwa.
Aidha, mpango huu unalenga pia kutoa hamasa kwa wanawake na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kujiunga na kliniki wakati wa ujauzito na kufuatilia kwa karibu watoto wachanga wanapozaliwa.
Wengine wanaongopanga kuenda kujua hali zao, na unajua ukienda pale kliniki utajua hali yako kama uko kama unaongoja fulani na utatunza, utaambiwa venye utatunza mtoto wako akiwa kwa tumbo na venye unaweza mtunza asipate na maradhi.
Nzuri sana serikali kuwekeza kwa maisha ya wamama, kwa sababu mama mmoja mimba moja huwa amebeba kizazi kizima na amebeba a future ambayo ikiweza kulindwa basi bila shaka itakuwa ni jambo ambalo limefanya la kuisaidia jamii. Kwa hivyo kile tunasema, endapo serikali ingekuwa na uwezo ama kutilia maanani swala hili, basi wajitokeze kidedea ili waweze kuliunga mkono na kuweza kulifanya sehemu ya programu zao wanazofanya katika masuala ya afya.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.